Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutangaza washindi waliopatikana kwenye michezo yote mitatu. Kuna drafti, bao la Kigogo na bao la Kiswahili. Wamefanya vizuri na hamasa imekuwa ni kubwa sana. Napenda kuwapongeza sana, lakini pia na wewe kukupongeza mgeni rasmi kuwepo hapa. Nadhani wakiwa kuangalia ndo wanakaza kete kuwa nzito zaidi. Sasa wale washindi ambao nitawataja, utakuwa unakuja mmoja mmoja, unampa mkono mgeni rasmi, alafu atakukabidhi zawadi yako. Kwa niombe meza kuu tuweze kusimama kwa ajili sasa ya kutekeleza eneo la zawadi. Tuanze na drafti. Tuanze na Joseph Mboma. Boma. Joseph Boma ambaye ameshika nafasi ya tatu atakabidhiwa shilingi 5,000. Asante, hiyo ndio zawadi yako. Nafasi ya pili ni Yasini Selemani ambaye atapata zawadi ya shilingi 10,000. Asante. Na sasa tunakwenda kumpata bingwa wa drafti hapa Zepisa. Anaitwa Zakaria Matonya. Hongera sana. Anzia kwa mgeni rasmi hapo, shilingi 15,000. Hongera sana. Tunaenda kwenye mchezo wa Kigogo au mchezo wa kimila. Tunaye Jumanne Mkamba ambaye ameshika nafasi ya tatu na zawadi yake ni shilingi 5,000.
Jumanne Mkamba.
Jumanne Mkamba.
Alisema amchukulie huyu.
Na sasa nenda huku. Leta nikushikie kwa muda hizi ili ukabidhiwe hapo. Ehe, ehe.
Asante Jumanne Mkamba.
Sasa rudi kwenye kazi yako. Nafasi ya pili ni Isa Twaha. Twaja. Isa Twaja ambaye amepata shilingi 10,000.
Sana.
Ni wewe. Yaani walikuwa wanasema huoni, kumbe kwenye kete ni hatari sana. Chukua 10,000 yako hiyo. Angalia huku. Toa sasa hiyo, toa ili uweze kutoa mko. Hapo sawa. Hapo sawa sawa.
Tayari. Alafu hela hata nikuwekee kwa sababu hapo kuna
Na sasa tunaenda kumtangaza bingwa
ndio utaratibu
wa mchezo wa bao la Kigogo, anaitwa Sarehe Mlohosa, atapata shilingi 15,000.
Leo ulikuwa mzuri kwa upande wa bao la Kigogo, tulikuwa hatuna kelele, tuliheshimiana na tulicheza vizuri sana mpaka nikawa mimi bingwa. Hakuna aliyokwaruza mwenzake.
Unawaambia nini vijana kujikita katika michezo hii asilia?
Hii nawaomba, sio na wahukumu, nawaomba wawe watulivu, waupende huu mchezo, kwa maana wakiupenda huu mchezo hata mambo ya udokozi mtaani yatakuwa hamna.
Ulianza lini kucheza mchezo huu mzee?
Kwanza nilianzia kwa mjini kwenye 84. Nilikuwa mjini na kufanya biashara zangu mjini, nikaenda pale maili 2, alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mlulu ndiye aliyenifundisha. Ndio nikaja na mimi kuwafundisha fundisha wengi huko, nimewafundisha mimi.
Bao la Kigogo lina ladha gani? Unajisikiaje pindi unapocheza?
Ladha la bao la Kigogo, kwanza kama utamu wake na mahesabu mazuri, unaweza ukahesabu ukazunguka hata mara nne ndio kaja kutua pale ulipokuwa unafukuzia.
Mimi naitwa Bwana Gelius B Chakupewa.
E bwana, wewe ndio bingwa wa mchezo wa bao la Kiswahili, tuambie furaha yako ikoje?
Mimi furaha yangu kwa kweli, nina furaha kubwa kwa mchezo huu wa bao la Kiswahili kwa sababu kwanza linatupa hamasa kwa wakazi wa Hombolo Zepisa. Mimi napenda sana mchezo wa bao. Kwanza tunapenda sana kuwa mabingwa kwa sababu ya kuendeleza mji wetu pamoja na kijiji chetu kizidi kuendelea, na nawashukuru sana wadhamini mnaokuja kutupa hamasa ya kujua mchezo huu wa bao la Kiswahili liweze kuendelea siku zote mpaka hapo tutakapokaa vizuri.
Unawaambia nini vijana kujikita katika mchezo huu?
Mimi nawapa hamasa sana vijana wetu wa Zepisa waupende mchezo wa bao la Kiswahili na bao la Kigogo na drafti. Wakae vizuri, wapende kupenda mchezo. Mchezo ni afya, mchezo ni burudani.
Basi kwa majina yangu mimi naitwa Zakaria Mene Matonya. Ninashukuru kwa kushinda mchezo wa draft Zepisa. Na ningependa mashindano haya yaendelee ili tuzidi kusikia raha, na nashukuru sana.
Unajisikiaje baada ya kuibuka bingwa mchezo wa draft hii leo?
Najisikia vizuri sana. Najisikia furaha sana kwa sababu wachezaji sio kwamba wajui, walikuwa wanajua sana, ila najisikia vizuri kushinda.
Unawaambia nini vijana wenzako kujikita katika mchezo huo?
Waendelee pia kuchochea na waendelee kupiga mazoezi kwa sababu mchezo unataka kuendelea, na tunamshukuru na nashukuru sana kwa kuendelea kuchochea.
Kwa majina naitwa Charles Matariga Zepisa, ni kiongozi wa kusimamia mashindano ya bao la Kiswahili, la Kigogo na draft. Kwa kweli mashindano kwa siku ya leo hata ni mazuri, yamefani sana, na bado tuna muda tena wa kuyaombea tena, kama Mungu anapenda, siku nyingine tuweze kukaa pamoja, tujenge undugu na mahusiano na kuona watu wengine wa nje zaidi ya Zepisa. Kwa kweli mimi ningependa kuambia Watanzania wenzangu, amani itokane na watu wanapokutana, basi pale wanazungumzia amani izidi kudumu. Kama jinsi taifa letu lipo ni kisiwa cha amani, basi amani hiyo endelee zaidi kwa hata nchi za nje zione kwamba Tanzania ni nchi ya amani, na mchezo unajenga undugu na mafanikio makubwa kuonana na watu wa aina mbalimbali.
Kwa majina ya kwanza naitwa Abi Bwanza, ni shabiki kindakindaki wa michezo hii hapa ambayo imefanyika leo. Kulikuwa kuna mashindano ya bao la Kiswahili, kuna mashindano ya bao la Kigogo na kuna mashindano ya draft. Mashindano haya yamefanyika leo tarehe 1 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi. Mashindano haya yameleta tija kubwa sana kwetu sisi Zepisa kwa sababu vijana wengi wanapenda sana mchezo na wameshiriki kwa nia njema sana. Na hata mpaka sasa mashindano yameisha, kuna watu wamepewa zawadi na wamefurahia sana mashindano ya leo.
Ungependa kuambia nini vijana wenzako kujikita zaidi katika michezo hii asilia?
Mimi labda tu nipende kutoa rai kwa wale wachezaji ambao wanapenda michezo hii. Michezo ni burudani, michezo ni afya na michezo inapunguza mambo mengi sana. Mimi nipenda tu kama inawezekana hata huko wanapoweza kusikia sauti hii, basi wajitahidi kuweza kujumuika kufanya mashindano kama haya yaliyofanyika leo, ili waweze kupata ikiwezekana hata zawadi zingine zikazidi kwa leo.
Wito wako kwa wadhamini mbalimbali?
Mimi nishukuru sana hawa wadhamini wanaojitolea kuweza kudhamini mashindano haya, wasikate tamaa, wawe na moyo na juhudi, kwa sababu ndio motisha ya vijana kuweza kufanya vizuri hapa leo na kesho na kesho kutwa. Pia nimshukuru sana mdhamini wa leo ambaye ameandaa mashindano haya, asikate tamaa, hatutomwangusha, tutaendelea kuwa pamoja na ikiwezekana alete mashindano mengine makubwa zaidi ya leo.
Mimi nilikuwa ni kati ya miongoni mwa makamisa waliosimamia michezo huu wa bao la Kigogo, bao la Kiswahili na drafti. Tuwashukuru sana ndugu wafadhili wetu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhamasisha michezo hii. Kiufupi nimefurahi hili jambo maana limekuwa kama ni jambo geni, lakini wachezaji wetu wamecheza kwa viwango vizuri, hakukuwa na fujo, pamoja bado ugeni kidogo ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo ambacho ningeshauri nani wafadhili wetu, kwa wakati mwingine mjitahidi msiishie hapa. Asanteni sana.
Tunashukuru uongozi, timu nzima iliyoleta mashindano. Sisi tunafurahia huu mchezo kwani umetujengea uwezo. Na mimi nilikuwa kwenye upande wa draft japo ni kiongozi msaidizi kutoka kwa Biazali Bwana. Ila ninachoshukuru zaidi, aliyenipiga mimi nilifika nane bora, lakini aliyenipiga ndio yule yule ambaye kachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana, tumepata bingwa bora ambaye amenipiga hata mimi. Kwa hiyo sisi hatuna kingine cha kujivunia. Mimi ninachoomba mashindano haya yawe endelevu ili nije kutetea nafasi yangu. Maana leo kama nilijawa na pressure. Kwa hiyo hivyo tu, sisi tuwapongeze kwa mchezo mzuri.
Naitwa Daudi Kamunya, mwenyekiti wa mtaa wa Zepisa A, kata ya Hombolo Makulu. Leo kuna mashindano ya bao draft katika mtaa wetu wa Zepisa A kwa kuunganisha mitaa miwili, Zepisa A na B. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu ambao wameonyesha nia ya kusapoti wazee wetu na vijana kwa ajili ya eneo letu. Maana michezo inafanya watu kwanza watulie, wawe na amani, wapate burudani. Kwa hiyo sisi tunashukuru michezo imeenda vizuri na imetufanya tuwe na amani, imewafanya wazee wetu wawe na amani. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau ambao wameona vema kuwasapoti wazee wetu na vijana kwa ajili ya kuleta mashindano ya bao katika eneo letu la mtaa wa Zepisa A na B.
Asante mtaalamu. Mimi kwa majina naitwa Steven Mbatiani, ni mwenyekiti wa mtaa wa Zepisa B. Nipende tu kushukuru kwanza kwa ujio wenu, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wenu nyinyi kufika salama. Michezo imetupa nafasi kubwa sana kwanza ya kutambuana, lakini naamini michezo ni afya, michezo ni kutambuana. Jambo la pili ni kwamba sisi tunajivunia amani ya nchi yetu. Uwepo wetu sisi hapa kwetu ni pamoja na mtaji wa amani tulionayo. Mchezo umetupa nafasi kubwa sana ya kutambuana na watu ambao tulikuwa hatutambuani. Kwa hiyo hivyo basi nishukuru kwa nafasi hiyo. Na jambo jingine mimi nitoe tu nafasi kwamba tuko rika tofauti tofauti, kama ulivyoona mtaalamu, kuna wazee lakini pia wapo vijana. Lakini sisi kwa utayari wetu tunakubali kuwa pamoja, hatubagui huyu mzee huyu kijana, na tunatoa nafasi hii kwa wengine walioko utayari waje kutudhamini, kutusapoti ili tuendelee kuipaisha michezo zaidi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.